Uko sure ni hapa? Alituambianga ni hapa. Okay.
Ai, kumbe ni nyinyi tena.
Guy. Ah! Seriously. It's Judy ndani ya LevyneTV. Leo tuko mtaa fulani hapa, tuliamua kuna mse tulifanyianga loyal test last time. So leo tumeamua kumtembelea hadi kwa cyber yake. By the way alikuwa mse wa cyber. So leo tunataka tumkute hapo, tuone kama walirudiana na huyo bei wake ama kutaenda aje. Guys, continue subscribing to LevyneTV. Fuate. Bro, uko sure ni hapa? Alituambianga ni hapa. Okay.
Ai, kumbe ni nyinyi tena.
Guy. Ah!
Acha kuogopa bwana.
Seriously. Guy.
Karibuni, karibuni eh.
Kwani wewe unataka kunigonga?
Madem mnakuanga na waoga sana. Au kushtua kidogo hivi umesharudi.
Oh, you made my day. Du, unataka kunigonga na nini na kompyuta hapo na ukiharibu?
Unajua tumekaa sana hatujaonana.
Mambo lakini.
Ah, niko poa sana.
Job inaendelea aje by the way?
Ah, kazi iko sawa.
Ehe.
Kama unavyoona tu ni kung'ang'ana. Unaona hata nimereduce, unaona nimereduce.
By the way, kwa nini?
Nimepunguza weight.
Mbona?
Hey, tangu hiyo siku ulikuwa kunoma bwana.
Imekuwa hard. Kulienda aje by the way? Hebu nipatie kanini.
Sasa story yangu na Mary
Eh.
haikuenda poa sana.
So ulitoka hapo kama umemvuruga ama mliketi chini mkaongea before munini?
Unajua kulingana na yeye vile alifanya after hiyo story,
Eh. Yeah.
hakuweza sikumpata kwa nyumba.
Ulipata amepack everything ameenda?
In fact hakuwa amemove in kabisa. Ni ile tu unakuja tembeleana hiyo kukuja 1 2 3 1 2 3 siku mbili moja hivi unajipata mmesha move in.
Oh, ile ka by the way,
Sasa ilikuwa kwa hiyo harakati sasa.
by, oh, by the way hiyo,
Lakini sasa huyo siku hakukuja tena, akaacha kushika simu.
oh, after ulisemanga by the way 6 months ama ilikuwa 2 months?
Ilikuwa 2 months.
2 months. Most siku ngapi mlikaa naye sana? Wiki hivi moja ama siku tatu?
Ah, unajua pia yeye ako na kwake, ako na nyumba huko Nairobi.
Eh, eh. So ilikuwa one night stand ama?
Alafu ni vile tu unakujanga unasalimia mtu, mnakaa, mnaweza kaa siku mbili tatu ama weekend yote, naenda Monday, akienda kazi narudi hivi hivi, namtembelea kwake design, unaona?
Eh, eh,
So ilikuwa design kama so, sema nikahesabu siku zenye tumekaa,
eh. So kutoka hiyo siku ajai kupigia simu ama hujai mpigia simu?
unajua tena nilikuwa nilikasirika, nikasirika, unajua.
Eh, eh,
Oh, by the way, unajua nilikuanga kwa relationship,
eh.
then kuna vile unajua tu life ni ile moja tu, so
Eh, hiyo okay.
kama tulikuwa tumekosana vile msee ukosana na mwingine, alafu tena nilikuwa nimeamua ni move on.
Ni ukweli.
Nilikuwa nimeamua acha nijaribu kutengeneza maisha tena.
So ulisema aha.
So kwa hiyo kutengeneza, kumbe Mary si wale watu wa kuaminika, naona kutoka kwa ile hiyo loyalty test tulifanya, si hata wewe ulisikia.
Mm, mm.
So kuchunguza, unajua pia mwanaume unajifanyia uchunguzi yako kivyako.
Ni ukweli, ni ukweli, sure.
Unaona sasa?
Yeah.
So nikajifanyia uchunguzi yangu 1 2 3, nikapata si msee straight, unaona?
Eh, mm, eh.
So
So nikuulize, ngoja ngoja hapo. So nikuulize, after hapa umejua tumefanya hiyo loyal test ndio ulianza kumchunguza ama before ulikuwa unaona like pia ulikuwa umeanza kudoubt doubt?
unajua penye umepata hint kidogo hapo hapo ndo unaanzanga kutaka kujua ni nini inaweza kuwa ni kwa nini.
Eh.
Unaona? Unajifanyia ka uchunguzi 1 2 3 hivi.
So hii relationship yenye ulikuwaga nao before ilikuwa imeenda for how long?
Ah, hiyo sitasema, lakini tulikuwa tumekaa kaa.
Eh. Mlikuwa mmekaa kaka, mlikuwa mmekaa.
Si kukaa kaa, tulikuwa tumekaa.
Huyo alikuwa mlikuwa mmemove in.
Na hiyo tulikuwa tumemove in. Tulikuwa tumemove in.
Eh. Eh.
Alafu si unajua pale kwa boma lazima kukue ups na down. Sasa hiyo up ilienda one way hivi.
So ndo eh, na hiyo down wewe ndio ulifanya.
Sasa hivyo hiyo up
Wewe ndio ulimkosea ama mlikosana tu?
ni sema tu Wenye wanaelewa maneno ya relationship. Wanaelewa nini inaweza fanya watu wakosane.
Wako sana.
Unaona?
So hutaki kutuambia okay, it's okay. Sitaki kuingilia sana. Yeah. So uliamua aje?
Sasa mimi nilisema unajua, sijui nitaiweka aje. Niliamua acha nijaribu kama ninampigia my ex, hiyo ex wangu yenye tulikuwa tumekaa kiasi, tuone kama anaweza kuja tukae chini to solve issues. Unajua at the moment tumekosana na mtu, it inakuanga mingi sana. So unapata nikaweza mwambia, si ukam tuongee tujue shida ilikuwa wapi, ndio tuweze kutatua, ndio tuone kama tutasonga mbele. Inakuanga ngumu sana at the moment watu mmebreak, unaona?
Ni kweli.
So after ile loyalty test, si nilikwambia nilijifanyia ka uchunguzi 1 2 3, nikajua hapo nitakuwa nimejidanganya, na in case tuamue kukaa, hakuna kitu mbaya umespend time, ume waste time, unaona?
Ile test.
So nikampigia my ex, tukaongea na akakubali kukuja tuongee.
So like okay, before amko iongea after some area amekukosea ndio. Wanaume bana. Mna maneno na ulikuwa ushaamua ku move on. So,
Nilikuwa nimeshaamua, lakini unajua ni vibaya kuna move on na mtu mwenye in future atakuja kukufanyia 1 2 3 mbaya, unaona?
By the way ni yeah.
Na sasa hiyo umeinvest time. Unajua time ni mbaya sana. Tunakuwa wazee. Unaona ndevu nimejaza huko.
By the way ni kweli. Ni kweli. So mkampigia, alishika immediately juu
So nilimpigia. Na nilitumia new number.
ulitumia namba mpya.
Nilitumia new number.
Eh?
Ndo akashika. Sasa after kujua ni mimi, si unajua tu vile mna reactingi sana sana.
Najua tu aliongea mbaya, hujaimpigia, unaona?
Ndio. So akanipea, so ikakuwa challenge kumuongelesha. So tutakuwa tunaongea kila siku tangu hiyo siku na mjaribu kumbembeleza. Unajua sisi ni dawa yenu.
Dawa gani? Dawa gani?
So nikamuingiza box tena.
Na akakubali.
Akakubali, yeah. So any moment from now anaweza move in tena.
So from that day me reconcile, mjai kutana, ni simu tu ndo mnapigiana.
Nilimpigia simu, bado hatujakutana, but niko na hopes atakam.
Alikuwa anaitwa nani?
Alikuwa anaitwa Val.
Val. Na si ako na roho safi. He, hadi amesahau kitu yenye ulimfanyia. Unajua mtu akiamua kupack and go is like umemkosea sana. Ama kuna kitu ilifanya mpaka akaondoka. Si ndio?
Ni ukweli, ni ukweli.
Juu mtu is like huyo mtu huyo nani Val alikuwa anakupenda sana. Ndio maana ameamua kurudi.
Na unajua tumekaa sana. So nilimwambia hatuwezi kaa sana hivyo na tukuje ku waste time. Ndio time tumewestiana time already. Na kitambo uanze kupata nini tofauti kwa relationship ingine, uibuild ile trust.
Yeah.
Unajua ni mtu unamtrust, ukiekelea simu pale hauna doubt. Akiekelea simu yake hapo hana doubt, unaona? Ule mtu anajua kama kwa nyumba hakuna 10 bob, hakuna.
Yeah.
Unaona?
So mi yeah.
Msa kitambo upate mtu kama huyo ni noma sana. Sasa mtu kama Mary kumwambia hebu simu yako ni make call, ni kama anashinda kusema simu yangu haina credit, haina credit, haina credit. Yaani simu inakuaje haina anga credit for the eh?
Yeah, sure.
Aje kuwa na credit.
Imagine. So like it's like umejifunza lesson. Si ndio?
Ni lesson kubwa sana na maybe kwa wale wengine, wale marafiki wengine, kwa mfano wenye mna watch hii channel kwa mfano.
Yeah. Wanajaribu.
So hiyo ni lesson kubwa sana. Kwanza wenye mmefanyiwa loyalty test. Na haijaenda hivi poa, Muangalie, mrudi chini muangalie. Unajua hakuna makosa isameheki.
Ni ukweli.
Ama si ndio?
Ni ukweli kabisa.
So wenye mfanyiwa watu umebreak, ulipata huyu alikuwa ana cheat na huyu ana cheat, design kama hiyo. So ni vizuri pia mkae chini mjue mbona una cheat, mbona una cheat. Na kuambia na cheat juu ya this and this.
Yeah, sure.
Ukae chini urekebishe hiyo.
Yeah.
Unaona?
Lakini usirudie hiyo makosa tena na usikae juu umekuwa desperate. It's like umekuwa desperate. Umekumbuka kuna mtu alikuwa anakufanyia mazuri. So umeamua kumfuata, si ndio? Sahii kaa chini usettle. Unajua kukaa na nini, kukaa na magirlfriends wengi hakuna different, unaona? Mmoja ama wengi hakuna tofauti, si ndio? Yeah, I think umejifunza kitu. Yeah. At least huyo mwenye at least mtu unajua shetani unajua kuliko mwenye ujui.
Kuliko mwenye ujui.
Wewe ulifikiria umeangukia, kumbe umeangukiwa.
Anaweza kugeukia, anaweza kugeuzia anytime.
Unaona? Ni hard.
Anaweza kubebea sufuria yote ubaki hata na hadi kijiko hakuna.
Imagine at least uligundua na 2 months. Unaona time.
Ndio hiyo, unaona?
Na ungekaa uende 2 years, 3 years.
Hiyo ni kuweza.
Mzae maybe ukuje kugundua huyo mtu mwenye mko naye si wako. Unajua those things happen. Watu wanakaa 10 years, 20 years, kumbe wanakuja kupata hata hakuna mtoto wake hapo.
Unaona?
Unaona ni ngumu. At least umegundua. I think huyo nani Val mko mmekaa naye sana, si ndio?
Ulikuwa umekaa tumezoeana.
Ndio umegundua. At least ume
Nimegundua pale the first relationship always is always true.
Ni ukweli, ni ukweli. Okay, sasa we story za Mary by the way, achana nazo. Si ndio? Ama unaona aje?
Ni ukweli, ni ukweli.
Ehe.
Ukijimix, ukimix maji na maji ya kukunywa na uongezee kitu kama maziwa hivi.
Sasa unaona mara ya kwanza ulijimix.
Nilikuwa nimejimix bwana. Nilikuwa nimejimix na changarawe kwanza.
Wa, ilikuwa ngumu. Hiyo
So ukapata ugali haiwezi kulika.
imagine mtu anakuambia ati hakujui. Eh? Ama hata hana bei, ako tu na mabeshte.
Hii sio hiyo, ni kujidanganya.
Kwanza hiyo ndio ilikuuma. Ni kitu gani by the way aliongea hadi ikakuuma ukaona hauwezi rudi kwa hiyo relationship yake, acha aende.
Ai. Unajua nilijaribu kuimagine, assume uko, unajua Nairobi, huku ni Nairobi kitu ya kwanza.
Sure.
Assume umepata accident pahali na uko under critical condition na maybe ile simu, ile namba wangepigia mtu. Maybe naweza kuwa kwa mfano tu, unajua tu katururu hainanga mapassword sijui nini. So watafute namba yenye inakaa mtu mwenye mko close na yeye. So jaribu kukuelezea, ni kwa mfano, jaribu kuelezea huyo mtu ni nani, ni nani, na nani, ni nani, unaona?
No.
Lakini hakujui, anaona ni kama ni, si unaona ni ngumu sana.
Lakini hukuona hii relationship ilikuwa changa sana. Mtu maybe hakumkuwa amezoeana, unaona?
Na ni vizuri kuona vitu mapema, si ndio?
By ni ukweli, ni
Ni vizuri kujua vitu mapema kitambo, badala uanze kujiwestia time yako bure. Unajiwestia time yako bure sana, umeinvest time hata pesa, si unaona? Au hiyo ni kitu mbaya sana. Na unajua maisha ni mrefu sana. Na tunataka 2090 tukue tunapepeta githeri.
Maisha ni Ni ukweli, ni ukweli.
Lakini ndogo ndogo hivi
Vitu ndogo ndogo zikuwe zinakupea stress. Hizo ni ndogo ndogo, si ndio?
itakutoa kwa hiyo hesabu haraka sana.
By the way, yeah, ni ukweli.
Of which is very bad.
Sahi sasa Val, I think uko sawa sasa, si ndio? Hautarudia makosa tena.
Yes, hata hiyo makosa haiwezi back tena. Haiwezi back tena. Unajua ni a lesson.
Yeah.
Learning from experience.
Yeah, sure.
Si ndio? Hata ingekuwa ni wewe. Haiwezi, ama cameraman. Ingekuwa ni wewe.
Lakini unajua mi naweza sema hivi, huyo Val ako na roho safi sana. Unajua si wengi wanakubali kurudiana ati kwanza akiwatch nini loyalty test ati ulikuwa tena na Mary, umekaa 2 months umekosana.
Unaona?
Ni ngumu.
Ulimwambia ulikuwa na mtu ama bado tena atakutana na masurprise?
Ah, ah, hiyo tusiende hapo sana.
Eh. Ati?
Ah, tusiende hapo sana.
Tuachane na hiyo story. Sawa.
Tukanyagie hiyo story kidogo.
Ay, ni ukweli. Mi nawawishia all the best. Na mi nimefurahia sana kuona umefurahia na umegundua makosa yako ni gani. Si ndio?
Na ni vizuri, ni vizuri. I wish kila mtu yote angegundua mistakes kama hizo.
Yeah.
Jua kwa maisha ukimake ka decision kamoja hivi kaende kombo, Ina compromise hapo nyuma, hapo mbele yenu haraka sana.
Yeah. Eh. Yeah, in short mi naona kazi yako ni safi, naona watu wanakuja, wakienda. Unaona? Like kazi yako ni safi. Unajiamini nayo.
Unajua ni vile una deal tu na customers, kuwa treat poa, mnakuwa mrafiki na wao. Kama vile tumemake marafiki na nyinyi na Levyne TV. Sasa Levyne ameshakuwa rafiki yangu sana hata vile hiyo siku tulipatana huko.
In a short time. Yeah.
Hiyo siku amesha
At least tumekuka, ulifunga kamacho, si ndio? Yeah.
at least hata sijakuwa heartbroken sana.
Hebu ambia watu sisi hatuko hapa kuvunja relationship. Tunafanya watu wanaona. Unaona?
Unajua ile mbaya ni watu kusema ati watu wanavunja relationship.
Eh.
Hiyo si correct. Hiyo as in watu hamvunji, in fact mnajaribu kutengeneza. Unaona kama yangu mmetengeneza kwa mfano.
Yeah.
Naona yangu by the way mimi nasema ni Mungu tu, ni Mungu tu amekuja.
Eh.
Because
Si wengi wanachukulianga hivyo, si wengi lakini
ukienda ndio ukiamua kukalia hiyo maisha yako kidogo
eh,
na uone mbele, wache kuona tu hapa tu penye uko sahi.
eh,
Ona mbele penye unaenda.
mbele.
Ile kitu unajaribu kutengeneza.
Yeah.
Tungekuwa faa sana. So na mimi
Sawa. Eh, okay, maliza.
siku make rational decision.
Eh, sure. Ni sawa.
Ni ile tu kama vile nimekuambia hapo tukianza,
Eh.
the moment mmekosana na mtu, the heat iko juu sana, unaona?
Sure.
So unaweza jipata umeruka, umejam, una jam jam kama swara, unaona?
Umefanya kitu mbaya. Kama siku hizi watu wanakasirika by the way. Yeah.
Namna hiyo sasa.
Sasa unafanya nini hapa in short? Tumalize malize tu. Unaona watu wame customer wamejaa huku nje. Unaona? So kazi yako ni gani?
So kama vile mnaona
Eh.
ni cyber, tunauza rim papers,
Eh. Eh.
nafanyanga printing,
Yeah.
nafanya tunatengeneza business cards, posters, wedding cards hizo zote, harambes, invitations, pia tunafanya graphic designs.
Yeah. Na wedding cards mnatengeneza? Yeah, invitations, nini? Yeah. Eh, vitu mingi.
Ukitaka kutengeneza YouTube banners,
Eh.
vitu kama hizo. Ni vile sijapata time ya kutengeneza banner ya channel yangu.
Eh.
By the way, channel yangu inaitwa J Mwendwa. Channel yangu nitakuwa nazungumza issues fulani fulani zenye zinatupata sisi kama vijana. Kwa mfano, unajua kama si unajua huku kwa Kenya hakuna kazi kwa mfano.
Ni ukweli.
So nitakuwa na discuss vile vitu za kawaida tu. Hiyo 10 bob uko nayo unaweza iturn aje ikuwe 20 bob. Kwa mfano from personal experience. So niko na kabiashara tu kandogo tu. So kwa siku usikosi ka kitu kandogo, unaona?
Ni ukweli.
Sitashindwa kulipa nyumba.
Yeah.
Unajua pia nimegraduate juzi juzi tu. Unaona? So nitakuwa na share hizo ideas. Yaani uligraduate juzi juzi, uko na something you are doing.
Yeah. Yeah.
So nitakuwa naelezea watu, tutakuwa tuna have a conversation yenye inaelimisha vijana wenzangu. Hiyo 10 bob unaweza iweka aje ikuwe 20 bob, ikuwe hivi na hivi na hivi, jinsi ya kutafuta kazi, usichoke kutafuta kazi kwa mfano.
Yeah.
Sasa tutakuwa tunazungumzia vitu kama hizo na zile tu life issues.
Yeah.
Zile za kawaida tu life issues za vijana vijana tu namna hiyo sasa.
Yeah. Eh, yeah, iko sawa, iko sawa.
So
Yeah. J Mwendwa wakupate huko.
jina ya channel ni J Mwendwa, tafadhalini naomba tu msubscribe.
Yeah.
Acha tushare hiyo story pamoja.
Jengane, si ndio?
Tujengane, watu ni kusaidiana. Kwa mfano kama vile nimepatana na nyinyi kwa mfano, si mmeshakuwa marafiki zangu, at least mnani boost hapa na hapa.
Saidiana. Yeah. Tutakuwa pamoja.
Kwanza nilifurahia sana kupatana na ilikuwa tu Mungu amewatuma akatupatanisha.
Umetupatanisha. Yeah.
Mmenijengea pande ile kwanza, unajua kujenga boma ni nzuri sana.
Yeah. Ni kitu mzuri sana. Yeah.
So tuzidi, tutakuwa tunazidi tu
Kujengana, kujengana na kuinuana.
kujengana pale kwa channel.
Yeah.
Tafadhalini endeni msubscribe.
Yeah, subscribe guys to J Mwenda TV. Pia msahau na Levyne TV.